Amantu billah, kafartu biljibti wattaghut, wastamsaktu bilurwati alwuthqa la infisama laha, wallahu samiun alim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastaghithuhu wa nastajiruhu wa nastahdihi wa natubu ilayhi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna habibana wa azimana wa nabiyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala din kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'du, inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-huda nabiyyuna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Na'udhu bika Allahumma ala an nakuna min ashabin nar. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Nataiji ittikhadhi al-aqidati al-islamiyya asasa linidhami al-mujtami. Sahihi. Nataiji, faida, ittikhadhi al-aqidati al-islamiyya, ya kuifanya itikadi ya Kiislamu asasa, ndiyo chanzo, msingi, kufanya ndiyo msingi linidhami almujtami'i, wa mpangilio wa mkusanyiko wa watu, jamii ya watu. Ili jamii ikae vizuri, iwe salama, basi jamii hiyo inatakiwa ichukue msingi wake iwe akida ya Kiislamu, tauhidi iwe ndo msingi. Wakishika huo msingi, huo mujtamaa, hiyo jamii itaongoka, itakuwa sawa. Jamii hiyo itakuwa katika i'tisam, watashikamana. Jamii hiyo haitofarikiana. Narudia maneno yangu kwa kusema kwamba kila mmoja katika jamii akaona kwamba anayefaa kupanga ibada ni Allah peke yake. Kwa hiyo wote wataabudu kwa ibada zilizoletwa na Allah.
Hawataabudu kwa ibada zilizoletwa na watu, watakuwa kitu kimoja. Wengine wakiamua kuchukua ibada za watu, tayari ile akida inaondoka, watafarikiana. Wote wanajamii waweze kujua ya kwamba anayefaa kupanga taratibu za maisha ni Allah peke yake. Wataabudu kwa mujibu wa taratibu za ibada walizopangiwa na Allah peke yake. Jamii itaishi katika hali ya umoja ikiwa swala inasaliwa kwa sampuli hiyo hiyo iliyoletwa na Mtume, iliyoletwa na Allah. Ikiwa funga inafungwa kwa sampuli hiyo hiyo iliyoletwa na Allah. Ikiwa hija itahijiwa kwa utaratibu huo huo aliyeupanga Allah. Na ibada zote zitakuwa ni zile zile alizozileta Allah. Walizozileta watu zote tutazikataa. Wote tutakuwa kitu kimoja. Wakitokea wengine wakachukua vingine vya wengine wakaviacha vya Allah, lazima itatokea mtafaruku, kwa sababu tayari watakuwa wameachana na akida. Wakaona na wako wengine wanaweza kupanga ibada, wako wengine wanaweza kupanga taratibu za maisha, wako wengine wanaweza kupanga sheria na hukumu, wako wengine wanaweza kupanga taratibu za maisha. Basi hapa kutatokea mtafaruku. Mtafaruku utakaotokea utakuwa ni kati ya wale wanaotaka kuchukua ibada za Allah peke yake, watafarikiana na wale wanaoona inafaa kuchukua na ibada za wengine wasiokuwa Allah. Narudia tena kwamba mtafaruku huu ndiyo mtafaruku wa mitume na wafuasi wao. Huu ndio mtafaruku wao, hakuna mwingine. Mwanadamu anatabu kukubali ibada za Allah peke yake, ni ngumu sana. Anakubali ibada za Allah, lakini hatosheki na zile, anaona na uwezo wa kuchukua na ibada za wengine walizozipanga nikazifanyia kazi. Sasa mtu ikiwa jamii ikiwa itakubali kushikamana na akida, wakawa wote wanamkubali Allah pekee, hiyo jamii itaishi maisha ya salama na amani. Hiyo jamii itakuwa jamii ya sawasawa. Basi wote watakaa kama walivyoamrishwa na Allah, wote watakula kama walivyoamrishwa na Allah, wote watalala kama walivyoamrishwa na Allah. Watakuwa wamempwekesha Allah, watakuwa ni wamoja, na huu ndiyo umoja wa Kiislamu. Popote alipo Muislamu atayachunga haya, atakuwa yeye na ndugu yake aliye mbali ni kitu kimoja. Lakini kikitokea kikundi au likatokea kundi katika jamii likaona kwamba na wengine waweza kupanga ibada, wakazichukua hizo wakazifanyia kazi, na wengine waweza kupanga taratibu za ibada wakazichukua hizo wakazifanyia kazi, na wengine waweza kupanga sheria na hukumu wakachukua hizo wakafanyia kazi, na wengine waweza kupanga sheria taratibu za maisha wakazichukua wakazifanyia kazi. Jamii hiyo itafarikiana, kila siku itakuwa ni magomvi na kutukanana, hawatakaa pamoja hata siku moja. Ikiwa ilishindikana kwa mitume na watu wao kukaa pamoja kwa hili, haitawezekana kwa zama zozote. Lazima watu warudi katika mstari wa sawa sawa. Hatta lana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alituchorea mstari Mtume sallallahu alayhi wasallama, mstari mmoja tu, Qala Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, Mtume alituchorea mstari mmoja tu, thumma qala, kisha akasema hadhihi sabili, jamani, huu ndiyo mfumo wangu, ni mmoja tu mfumo wangu, ibada zangu nachukua kwa Allah tu, wengine wote sizitambui. Mfumo wangu, taratibu za ibada nachukua kwa Allah tu, wengine wote siwatambui. Sheria zangu na hukumu zangu nachukua kwa Allah, wote siwatambui wengine wasiokuwa yeye. Hata asome kiasi gani, atembee awe awavyo, na pesa alizokuwa nazo, sitambui sheria zao wala hukumu zao, matawaghuti tu. Utaratibu wangu, sheria zangu za maisha, taratibu zangu za maisha nitachukua kwa Allah, sitochukua kwa mwingine yoyote, mpaka kujisaidia choo nitachukua kwa Allah utaratibu wake, maana mimi sijui, anaojua ni Allah. Asema hadhihi sabili, huu ndiyo mfumo wangu, huu ndo utaratibu wangu, ni mmoja tu. Thumma qala Umar, kisha akasema Umar radhiallahu an, thumma hatta lana hututan, kisha akachora Mtume tena vistari vidogo vidogo, yamina alhaqi wa shimala, kuliani kwa mstari ule mkubwa na kushoto akachora. Thumma qala, kisha akasema wa hadhihi khututa, na hivi ni vichoro vidogo vidogo, ni vijinjia vidogo vidogo, vistari vidogo vidogo, vipo hivi, vitakuja kutokea, msije mkavifuata. Fala tattabi'uhu, msivifuate hivi. Watatokea watu watajifanya wao wanaweza kupanga ibada, watapanga, watazitetea, watazipamba, watazifanya kila kitu. Kila mwaka watu wasikia zikipambwa, eh? Mpaka mwaka huu sasa sijui ile ni kupamba au imepindukia mpaka. Maana mashekhe wamefika kusema mwaka huu kwamba siku aliyozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni bora kuliko usiku wa Lailatul Qadri. La ilaha illa Allah. Sasa Allah asema Lailatul Qadri khairun min alfi shahri, au sio eh? Sasa na wao watuambie Lailatul Maulidi Nabii sallallahu alayhi wasallama khairun bi ayi shahri, bi kam shahri? Allah asema usiku wa Lailatul Qadri ni bora kuliko miezi 1000. Hebu tupate na dalili ya upande wa pili wa kuzaliwa mtume ni bora kuliko vipi? Tupate kiwango chake hebu napo. Jamani, ibada ya kweli haipambwi sana, wala haitetewi sana, wala haipigiwi kelele sana. Hatujai kusikia sisi watu wakipiga makelele na mikusanyiko kwa kuwaita watu wende kwenye hija, hatujai kusikia. Wala hatujai kusikia kwa kuwaita watu waende kwenye zaka, hatujai kusikia. Hata ukisikia waita watu kwenye taratibu hizo. Lailatul Maulid ni bora kuliko usiku wa Lailatul Qadr. Tupate dalili, si maneno ya watu tu. Huku kasema Allah, huku kasema nani? Watu huchukua hata yale yaliyokuwa hayamo katika sira za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaingiza ingiza na ikaonekanwa kwamba hichi kitu ni kikubwa sana. Kwa hiyo tufurahike sana. Upepo ulitulia na mawimbi ya bahari, siku ya kuzaliwa saa za alfajiri, Hapo ikanakiliwa tarehe ilo ya kheri. Sasa ile miili ikisisimka ndio waona washafika kwenye arshi. Si unaona mwili unafanya eh? Unataka utikisike kidogo hivi. Kwa kuzawa mlezi Muhammadi kipenzi cha Waislamu pia. Kesi imekwisha na Uislamu hapo hapo umekwisha. Hizi ni sherehe za Abu Jahli na Abu Lahab. Walifanya sherehe kama hizi, Abu Jahli na Abu Lahab walifanya sherehe hizi mpaka Abu Lahab akamtoa mtumwa huru. Ni sherehe kubwa hiyo kafanya. Kisha alipokuja kuambia mimi ni mtume wakamkataa. Sasa ni sherehe hizo au ni jejeo? Kutangaza sherehe za mtume kisha wanaofuata utaratibu wa mtume ukawapiga vita. Hapa kweli ni mapenzi ya mtume? Mapenzi haya ni sawa sawa na ya Abu Jahali. Tunasema kwa sauti kubwa, sawa sawa na ya Abu Lahabi. Alipozaliwa mtume walifurahi, wakampenda, wakamsifu, tena sifa kubwa, mpaka wakafika mahala wakamuita Sadiq wal Amin. Hii ni ghayatu sifa, sifa ya upeo wa hali ya juu, ghayatu sifa, Sadiq wal Amin. Siku alipowatangazia kwamba yeye ni mtume, acheni taratibu zote mnazozifanya, ibada zenu za kuzua, taratibu zenu za ibada za kuzua, sheria zenu za kuzua na hukumu zenu, taratibu zenu za maisha za kuzua, acheni. Walimuangamiza, wakamwambia tabbalaka ya Muhammadi. Huyu ndiye aliyefurahia kuzaliwa kwa mtume, ndiye aliyefurahia kuzaliwa kwa mtume. Anamwambia tabbalaka ya Muhammadi, alhadha jamaatana, watu kusanywa kwa upumbavu huu. Waliita upumbavu kama tunavyoita sisi sasa hivi, na majina tofauti kuwapa wale wanaomfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, wapumbavu, vikanzu, wajinga, wameangamia, sijui nani, vilemba, majina tele wanamfuata Rasulullah, halafu wasema wampenda. Atu'su rasula watadhhiru hubbahu, wamwasi mtume kisha wadhihirisha mapenzi yake. Hadha fil qiyasi bad'i, ile jambo aliingia akilini. Lianna almuhibba liman yuhibbu muti'u, maana mpenzi kwa mpenzi wake huwa mtiifu. Basi tuyafateni na ya mtume. Huu ndo ugomvi wa mitume na watu wao, ndiyo ugomvi utaendelea kuwepo mpaka siku ya Kiyama. La yazalu tanazu'i baina alhaqi walbatili wa baina albid'a wassunna, haitaacha kuwepo ugomvi, haitaacha. Tupunguze kidogo taasubi, imezidi sana, ukereketwa umezidi sana. Hii ni kutanasari kwa watu wakubwa kusema maneno haya. Palitakiwa dalili ya Qur'ani ndio ije iseme maneno haya. Asema Allah, Lailatul Qadri khairun min alfi shahri, usiku mmoja ni bora kuliko miezi 1000. Ilipokuja kuja aya hii, mtume alishazaliwa. Allah alisahau au alisahau kwamba ndani ya miezi 1000 iko ya kuzaliwa Muhammadi, akaitoa? Angesema illa lailatu maulidi Muhammadi, hajasema. Nataiji ittikhadhi alaqidati alislamia asasan nidhami almujtami, jamii yatakiwa irudi katika tauhidi, iachane na shirki ya kufata ibada zilizopangwa na watu.
Ya kufata taratibu za ibada zilizopangwa na watu, ya kufata sheria na hukumu zilizopangwa na watu, na kufata taratibu za maisha zilizopangwa na watu. Iache hivyo vitu. Ikiacha hivyo vitu, itakuwa jamii moja yenye msingi mmoja, yenye utaratibu mmoja, ya magharibi na ya mashariki, ya kaskazini na ya kusini, zote zitakuwa moja. Awalan, hiyo akida ni nini? Kwanza wazingatie kitu hichi, ribatil imani, yale mafungamano ya kiimani yaliyokuwepo kati yao. Hichi kitu wazingatie, mafungamano ya kiimani yanayopatikana kati yao, wazingatie hicho kitu, waheshimiane, kila mmoja amheshimu mwenziwe, kila mmoja ikitokezea labda kuna ikhtilafu ya jambo, basi amwachie mwenziwe ikhtilafu yake, tusilazimishane. Ila pale ambapo tunamuona mtu anatoka kwenye akida sasa anaingia kwenye ushirikina, anachukua ibada za wengine, hii haitwi ikhtilafu. Maana inaonekana bado Waislamu hatujajua nini ikhtilafu. Hii haitwi ikhtilafu. Hii inaitwa mtu anaiacha jamii kwenye akida ya sawasawa, anatoka nje kwenda kutafuta ibada za wengine. Hii sio ikhtilafu, hii ni kuiacha akida. Yoyote anaiacha akida atakiwa akamate mkono, arudishwe kwa utaratibu. Tunayazungumza haya kwa nia nzuri tu kwa wenzetu, maana tunajua hivyo vitu vyapendeza, hivyo vitu vyavutia, hivyo vitu vizuri vitamu. Si mmenisikia hapa kidogo? Mnaonaje? Kiendelea pale basi unaweza ukaona tayari inaanza. Maana mwanadamu ni dhaifu sana. Mwanadamu dhaifu sana mwanadamu. Ukipiga kitu basi ataanza kutikisika. Ndio alivyo. Wewe huwezi kushangaa kwamba unamkuta mtu apigiwa ngoma kada nasi ya watu 20,000, 30,000, 40,000 anakatika viuno. Huyu kiumbe ni dhaifu sana. Mbona ng'ombe akatiki viuno? Tokipiga ngoma kiasi gani? Eti mwanadamu ndo anakatika viuno. Wa khuliqal insan dhaifa, dhaifu sana, kitu kidogo tu kinamvuruga akili yake. Ndio maana hata akiingia katika swala anatakiwa apate utulivu mkubwa. Fakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha sami'a albuqaa tifl, ikawa mtume akisikia kilio cha mtoto tu analia huko nyuma, yaksuru sala, uipunguza sala. Kwa nini? Anajua tutakuwa hatuna khushuu ya sala, tuswali haraka haraka tumalize. Si kama hapa kwetu, na swali hapa watoto wanapiga makelele huko, wazee wao wapita huku wapita huku, waingia msikitini waja swali. Mnakuja kuswali nini sasa? Watoto wenu mnaona wanapiga makelele pale. Shetani kawatuma, la tasma'u hadha alquran walghaw fihi, kashawatuma shetani kuja kucheza hapo. Na nyinyi mnakuja msikitini watia udhu pale, wanaopiga makelele, wewe unatia udhu pale unakuja kuswali. Unashindwa kuambia ansitu, nyamazeni, majini wanatushinda. Sio kazi yetu kujisifu tu. Wa khuliqal insan dhaifa, innal insana lirabbihi lakanud wa kana al-insanu dhaluman jahula. Hizi ndio sifa zetu. Wa khuliqal insanu khalua, khalua, sisi ni khalua. Idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua. Ndio sifa zetu sisi. Wenzetu majini hawana sifa hizo, wana sifa nzuri kabisa.
Tutengeneze akida ndugu zangu, tupo transit hapa. Ataenda atatuuliza Allah subhanahu wa ta'ala, ibada ulizozifanya ulipewa na nani? Kwa ushahidi kamili utoe. Taratibu ulizozitumia katika ibada ulipewa na nani? Kwa ushahidi kamili utoe. Sheria na hukumu ulizozitumia ulipewa na nani? Kwa ushahidi utoe. Taratibu zako za maisha, kulala kwako, kuamka kwako, kula kwako, kuvaa kwako, kuvua kwako, kila ulichokifanya ulifundishwa na nani? Kwa ushahidi ukatoe. Sasa ukiona ibada haina dalili ya sawasawa, maana ibada ili iwe ibada lazima iwe na dalili ya sawasawa ya wazi, si ya kubambia bambia, sio ya kulazimisha lazimisha, sio dalili ya kusokota sokota. Ibada zote zimekuja kwa dalili za wazi moja kwa moja. Akimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi llaili wa quran alfajr inna alfajra kana mashhuda. Akaja Rasulullah akaifundisha mtaswali hivi. Akimi salata wa atu zaka, toe zaka, wazi imekuja. Akaja Rasulullah akaifundisha mtatoa zaka kwa utaratibu huu. Waadhin fi nnasi bilhaji atuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajin amik liyashhadu manafi'a lahum. Akaja Rasulullah akaifundisha mtahiji hivi. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaquna. Akaja Mtume akaifundisha mtafunga hivi. Ibada ili iitwe ibada lazima iwe na dalili ya sawasawa ya wazi, si ya kulazimisha. Leo aitwe shehe kutoka Burundi, mwaka wani aitwe shehe kutoka Kenya, mwakani aitwe shehe kutoka Mombasa, mwakani aitwe shehe kutoka wapi, aje atetee ibada hiyo. Mbona hizi nyingine hatusikii? Tutaendelea kuhalalisha mambo yetu, ibada zetu za uzushi, taratibu zetu za ibada za uzushi, sheria zetu mbovu na hukumu zetu mbovu, taratibu zetu za maisha zilizokuwa mbovu, tutaendelea kuzitetea kila mwaka na Allah hatazikubali, hata tukitetea kwa kiasi gani, hatazikubali. Zitatangazwa kila kitu, kila siku, kila mahala. Kila mmoja aliyekuwa na tabia zake za batili na mambo yake ya batili atatangaza kwa nguvu kubwa, kama wanavyofanya na wengine. Wanatangaza kwa nguvu kubwa tabia zao, sheria zao na taratibu zao za maisha, mpaka wanajitangaza na kutuambia tuwafuate wao, maana wao wasanii, vioo vya jamii, wanaona mbali, wadarumini kali, tena wanatangaza kwenye media zote kwa nguvu kubwa, wao ndo wanafaa kufatwa katika jamii. Tukajichore sie mwili mzima, tukajichore tuwafate wao, tuvae herini, tuvae vipini, tuvae vikuku, tuvie rangi za mdomo, tusubiri kuolewa. Mukome, mtu akome sana kutangaza vitu vya ovyo kama hivi vyenye kuivuruga jamii na kuitoa katika akida na kutoa katika ribati ya iman. Hiyo sio ribati ya iman, hayo si mafungamano ya kiimani. Tena wanaoyafanya haya ni Waislamu. Kwani naye si Muislamu? Naye Muislamu ambaye yule. La ilaha illa Allah. Allahumma hidi almujtami'a rabbana wa hidina jamia. Hii ni hatari ndugu zangu. Tunahisi ni mambo madogo haya, lakini ni mambo mazito kwa Allah. Tutaenda tutaulizwa. Arribatu al-imani, mafungamano ya kiimani. Hichi kitu ndio cha mwanzo kuzingatia katika aqidatul islamia. Yutabaru au yatabiru alislam, Uislamu unazingatia kwamba almu'minina, kwa waumini, bil aqidatul islamia, juu ya akidatu ya Kiislamu, ikhwatun fi dini, kwamba wao ni ndugu katika dini.
Akida ya Kiislamu inasema hivyo. Kwa hiyo wote wakae kwenye udugu huo. Qala taala, Allah amesema innamal mu'minun ikhwa, waumini ni ndugu. Fa aslihu baina akhwaikum, utengenezeni udugu wenu. Kuutengeneza udugu ni vipi? Ni kila mmoja anamuona mwenziwe anatoka kwenye akida ya sawasawa, amkamate mkono amrudishe, aachane na ibada zilizotungwa na watu wengine, aachane na ibada zilizotungwa na wasiokuwa Allah, aachane na taratibu za ibada zisizokuwa za Allah, aachane na sheria na hukumu, aachane na taratibu za maisha za wengine wasiokuwa Allah, amkamate mkono. Ndiyo kutengeneza udugu. Hapa ndo ndugu yako anakupenda. Na ukimwona ndugu yako anakuona unatoka kwenye akida, alafu ananyamaza kimya, hakwambii chochote, huyo hakupendi, hakupendi. Na ukitaka kulijua hilo, subiri siku roho yako ikiondoshwa kwenye kiwiliwili, ndo utajua kwamba alokuwa ananipenda alikuwa fulani. Allah ametutaka tuendelee kuisimamisha akida, kumtangaza yeye dhidi ya wote wanaotunga ibada na taratibu za ibada na sheria na hukumu na taratibu za maisha. Hili litaendelea ila an taquma saa, hili litaendelea. Wote waliokuwa wanapanga hivi vitu, sisi tutaendelea kuwaacha, hawatufai. Hata wakipanga vitu vizuri kiasi gani, vikavutia kiasi gani, vikawa na ladha kiasi gani, madhali ni vyao, wametunga wao, hivyo sisi havituhusu, na Waislamu wote haviwahusu. Ila kila mmoja akitengeneza mifumo yake na taratibu zake, basi anatafuta na wafuasi lazima apate kwa nguvu zote zile. Na akitokea mtu akataka kuwafanya wafuasi wake wamuache yeye, yuko tayari kufanya vyovyote, lakini wafuasi wake wasimuache. Manake wale wataharibu jamii, wafukuzwe. La ilaha illallah. Haijulikani ni nani anayeharibu jamii, ni yule aliyeshikamana na akida na kuwaelekeza watu waende katika akida, au ni yule anawapangia watu ibada zisizokuwa za Allah kuwatoa katika akida, au ni yule watu anawapangia watu taratibu za ibada zisizokuwa za Allah kuwatoa katika akida, au ni yule mtu anawapangia watu sheria na hukumu zisizokuwa za Allah kuwatoa katika akida, au ni yule anawapangia watu taratibu za maisha mbovu, anawataka na wao wavae uchi, wavae vichupi, watembee barabarani kwenye masteji huko, wavae miguo ya ovyo ovyo ya kikafiri, wale kikafiri. Ndio hawa bora. Ukiendelea kusema haya, Allah peke yake ndo wanastahiki haya, unakuwa mkorofi mkubwa sana katika jamii. Itaendelea kwa ukorofi. Maana Mtume pia alikuwa mkorofi kwa wale waliokuwa wakipinga akida, walikuwa mkorofi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ikafika siku wakauana, baba mmoja mama mmoja, baba akamuua mwanawe, mwana akamuua babaye, mjomba akamuua mjombawe, mkwe akamuua mkwewe. Ugomvi sio mdogo wa jambo hili, ni mkubwa. Na ukiona unafanya dawa halafu hauna upinzani wowote ule, ichunguze vizuri dawa yako, bado hujawarudisha watu katika akida ya sawa, basi watu watakupenda, watajaa kwenye madarasa yako, watajaa kwenye mihadhara yako, kwa sababu unawapeleka kule wanakotaka wenyewe. Innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhwaikum. Allah ndiye asemaye kwamba Waislamu ni ndugu, kwa hiyo wanatakiwa waishi nyumba moja, wapite njia moja, kwa kuwa ni ndugu.
Nyumba yao ni ibada za Allah, taratibu za ibada za Allah, sheria na hukumu za Allah, taratibu za maisha za Allah. Hii ndo nyumba yao waumini hawa, ndugu hawa. Mmoja akitoka kwenye nyumba hii atakiwa kama mkono arudishwe ndani. Sasa katika zama zetu wametoka wengi kweli kweli, tuna kazi kuwarudisha kwenye hiyo nyumba. Wamefata vijinjia vingi hivyo, kila mmoja anaona hichi kinafaa, ni kizuri, vizuri kweli. Kwa uzuri hatujapinga, ni vizuri, ni vizuri, vinavutia. Na shetani hawezi kukuletea kitu kibaya, anajua huwezi kukichukua eti. Anakuletea kitu kizuri chavutia, anakuwekea mahali pazuri, kikisomwa kikakusisimua. Tunaelewana eh? Huyu jamaa amesoma, tena amesoma chuo kikuu mbinguni, kwa hiyo ana elimu ya kutosha ya kutupotoa. Hadi tuwe makini naye sana, tujitegemeze sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fil hadithi sharif, katika hadithi tukufu imekuja inasema, almuslim akhul muslim, muislam ndugu yake muislam. Hadithi hii imekuja kipande hapa ni ndefu. Almuslim akhu almuslim la yadhlimuhu, au sio? Hamdhulumu. Kumwona ndugu yako anatoka kwenye akida, atoka kwenye nyumba ya iman, anahamia nyumba ya shirki, ukamwacha mkono ni kumdhulumu. Ndiyo maana na sisi twawaita wenzetu waache nyumba ya bid'a, waache nyumba ya shirki, waache nyumba mbovu hizo, wahamie kwenye nyumba ya iman ya la ilaha illa Allah. Na wao wasema vo la ilaha illa Allah, walakinna bilisanihim walaysa fi qulubihim, lakini kwa maneno yao, vitendo vyao havionyeshi hivyo. La ilaha maana yake hakuna mpangaji wa ibada. Mbona wewe unazo nyingine na umesema la ilaha? Tumekubali kwa Waislamu kwa hiari zetu hivyo jamani, hatukulazimishwa au hatuwaelewi haya maneno. Abu Lahabi na Abu Jahali waliyaelewa, ndiyo maana walikuwa wagomvi wakubwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipata shida mno kwa watu hao. Tumesema wenyewe turudi kwenye nyumba hii, hakuna mpangaji wa ibada. Kwa kuwa tumekataa, hakuna atakayepanga, tunamuacha. Akipanga mtu tukamfata, maana tunaikhalifu kalimatu la ilaha illa Allah, tunaipinga, twaikubali kwa maneno, twaipinga kwa vitendo. Waarabu wasema lisanul hal afsahu min lisanil maqal, lugha ya vitendo yafahamika zaidi kuliko lugha ya maneno. Alkalamu laisa allafdhu walakinna alkalamu huwa almufidu. Maneno sio matamshi, maneno ni yale yenye kuleta faida. We ukiwa unampiga mkeo magumi mateke, unamburuza huko, unamwambia I love you baby, unaye atakuelewa kwamba kweli huyo unampenda kweli? I love you baby, namdukua I love you baby, unapiga magumi I love you, unamburuza nje huko I love you baby. La ilaha illa. Tusemeni kwa maneno na vitendo, ndugu zangu, tukamatane mikono kwa lugha nzuri, kwa lugha nzuri sana, maana hivi vitu ni vizuri. Hata sisi tulikuwa kama wao, sawa eh? Kwa hiyo tunavijua hivi vitu ladha yake, na kidogo kunapatikana. Kwa hiyo vitamu kote kote. Kipindi kile nasoma, alikuwa rafiki yangu mmoja Mkojani. Sisi tunaingia pale boarding, hakuna chakula, kula unajitegemea mwenyewe. Kwa hiyo kwa siku tulikuwa tunakula mara hii moja, saa 9 mpaka saa 9 kesho, sawa eh? Unapika robo kilo Au mnapika watu wanne, kila mtu robo kilo yake, 9 mpaka 9 kesho. Mkimaliza kupika kila mmoja anapakua cha kwake sawa kwa sawa. Sasa huyo ilikuwa kuna watoto wa mtaani pale, ule ukuta ulianguka. Kuna watoto wa mtaani tukipika wanasogea sogea pale. So unajua tena mambo ya kula kula. Wanasogea. Sasa wengine walikuwa hatuwezi kula, wale watoto usiwaambie njoo, njoo kula. Sasa yeye alikuwa asogeza panga karibu. Akitakaribia kupakua tena sogeza panga karibu, analinoa hivi. Alafu anapakua naye kachakula, anamwambia njoo mle. Wewe unaenda hapo? Unaenda? Unaitwa ukafanya nini? Unaenda? Panga nalinoa. Njoni mle. Unaitwa ukale. Naambia nyie msikini, naambia mje mle, anyanyuka na panga, njoni mle. Unaenda unakimbia. Jamani, tulikubali wenyewe kuwa Waislamu, hatukulazimishwa, si ndio? Tuweni Waislamu wa sawa kwa vitendo na maneno. Tulikataa sisi, tukachukua ahadi kwamba hakuna anayeweza kutupangia ibada tukamfuata. Tulikataa. Tena imekuwaje? Tunazo tele, hata sitaki kuzitaja, maana ukizitaja tena ndo unaanzisha ugomvi. Kwa hiyo kila mmoja Muislamu mwenzake akimuona anatoka kwenye nyumba ya iman, kwenye nyumba ya akida, kwenye nyumba ya ribati ya iman, amkamate mkono, amrejeshe kwa maneno mazuri. Kullu bin adam khata'un, sawa eh? Kila mwanadamu ni mkoseaji, sawa. Mrejeshe ndugu yako, la yadhlimuhu, hukumrejesha umemdhulumu. Wala yakhdhuluhu, asema Rasulullah, wala hamuachi mkono. Akimuona anadhulumiwa, akimuona anapotea, anamwita ndugu yangu, wewe si wa kufanya haya, hebu rudi. Sio kwenda kumtafutia mambo mengine yaliokuwa hayana maana na kumsema na kumsengenya. Sasa wengine unakuwa huwapati, inabidi tena unawaita kwa njia hizo hizo ndogo ndogo, sawa. Wal ikhwatu al-imaniya, na ule udugu wa kiimani, a'dhamu rawabiti, ndiyo una mafungamano makubwa zaidi baina almuslimina, kati ya Waislamu, wa ala asasiha, na katika misingi yake, takunu alwalatun, ndiyo kunapatikana mapenzi ya Waislamu. Mapenzi ya sawasawa ndiyo yanapatikana kwenye Uislamu, watu wanapoelekezana mambo ya sawa na wakakatazana yaliyokuwa mabaya. Almu'minuna ba'dhuhum awliya ba'd, sio eh? Ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Hii ndo sifa yao. Wanaambiana mambo mema, wanaamrishana mema, wanakatazana mabaya. Ndio sifa ya waumini, maana ni ndugu, kila mmoja anahitaji amuone ndugu yake amefanikiwa. Ukiona ndugu anataki kufanikiwa kwa ndugu yake, huyo na imani yenyewe haipo. Kwa hiyo si ndugu yako huyo. Na kwa kuwa tumetoka katika nyumba ya imani, haya ndio maisha yetu, hii ndio jamii tunaishi nayo. Kwa kuwa jamii yenyewe msingi wake ni mbovu, hakuna akida, basi tunaishi maisha haya. Ndugu hampendi. Hapa tunavyozungumza, kuna mtu hapa hasemi na ndugu yake humu, kuna mtu asemi na mama yake humu, kuna mtu asemi na kakake, kuna mtu asemi na mjomba wake humu, tumo hawapatani. Manake yule ananionea choyo mie yule. Sasa tena ije itokezee mtoto wake apate homa kidogo, aende kwa hao jamaa zetu wa hivi, akaangalie, naona hapa, ati aona hapa kwenye kitabu hii, jamani jamani, hapa kwenye kitabu aona, naona hapa anakoroga huyu. Akirudi kule aja na panga, Hajamuua ndugu yake na anamroga. Tunaishi maisha haya, tumetoka katika nyumba ya imani. Sawa eh? Waqad yashtariku almuslim ma akhihi almuslim, na anafungamana na anashirikiana muislamu pamoja na ndugu yake wa Kiislamu birawabitin ukhra, kwa vifungo vingine, karabitatin nasabi, kama vifungo vya kinasabu. Akawa sasa huyu ni ndugu yako katika dini, lakini pia ni ndugu yako katika nasabu. Tunaelewana? Baba mmoja, mama mmoja, au mama mmoja au baba mmoja. Hapa vifungamano vimezidi sasa, na hao ndio wanakwenda kudhulumiana. Baba kafa, kaacha vimalimali kidogo, atumia mtu huyu mmoja. Husubutu kwenda ukenda ukadai weye. Ukitoka hapa ukenda ukadai utarudi mikono kichwani. Ah, vipi shehe? Ah, niacheni tu. Kama utasalimika kujitupa nungwi, utarudi hapa mikono kichwani. Umekwenda kusema jamani, yeye basi vile vitu vya baba, hebu kila mmoja apate haki yake. Ah, wataka haki, wapewa haki. Pale ambapo vile vifungo ndo vimezidi, tukae pamoja sawa sawa, ndio tunapavuruga, kwa sababu mujitamaa wetu umejengwa kwa misingi ya ovyo. Tunaelewana mashekhe? Umejengwa kwa misingi ya shirki na bid'a, basi hatupendani, tumefarikiana. Umoja na mujitamaa ukijengwa kwa misingi ya akida, watu watapendana. Jamani, masahaba walipendana jamani, mapenzi yalikuwa si ya kawaida, mpaka yanatisha mapenzi yao. Wewe umeona wapi mtu amuache mke Mohamed Rashidi halafu akuja kumwambia Suleiman Juma kamuoe yule aliyokuwa mke wangu? Au ampitishe nyumbani kwake amwambie hebu chagua mke wangu mmoja muache umuoe. Ampitishe kwenye mashamba amwambie hebu chagua shamba langu moja unalolipenda uchukue. Hawajuani, wamekutana kwenye Uislamu tu. Kama mie nitaacha mke kisha Muhammad Rashid akaja akamuoa, nikimtizama nitamtizama hivi. Hata pengine yule mke alikuwa hamjui, kaja kumjua nishamwacha, nasema kanivunjia nyumba, si shehe tena. Hebu anyoshe mkono mtu mmoja ambaye anaweza akamwacha mke, si kwa kwamba labda kwa nini wamechokana tu, kila mmoja basi riziki imeisha, kamwacha. Kisha baada ya kumwacha akatafuta rafiki ambaye, bwana kamuoe yule aliyekuwa mke wangu, anyoshe mkono. Isipokuwa mimi peke yangu hapa. Unanitazama nini? Mie peke yangu, mimi peke yangu. Nyosheni mkono mwingine. Sunna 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 masiara. Sunna mie kwa kanzu nzuri. Kwa hiyo hapa kunapatikana kifungo kingine baada ya Uislamu. Sasa inaingia nasabu. Ndo mlitakiwa mpendane zaidi, muheshimiane zaidi, msaidiane zaidi kwa nguvu zote, ndiyo muhasimiana tena. Jamii ikivurugika ni shida tena. Tuna na sheria tumeipanga, eh? Wakigombana sana, mtu na mzaliwa wake, msiwalaumu mtu ati mtu na mzaliwa wake hawapatani. Ndio tumetengeneza hiyo sheria, tushafanya nini? Tushaitengeneza. Wale mbona wagombana sana, mtu na mzaliwa wake, wale kawaida ya mtu na mzaliwa wake hawapatani. Hati Waislamu wao hawapatani wao na watoto wao na wajukuu zao, sawa.
Au iklimin, au mafungamano ya mkoa. Twatoka mkoa mmoja, sawa, tumekutana na sehemu. Kwanza tuna mafungamano ya Uislamu, kisha twatoka mkoa mmoja, au kwa leo tutasema shehia moja au wilaya moja au nchi moja. Tumekutana huko Canada huko. Haya, mwenzangu wa wapi? Kojani. Wewe je? Mie bwana Chwale. Ah, wapo pale wajomba zangu pale, tunajuana pale tayari, vifungo vyetu vimeongezeka. Baada ya Uislamu sasa kuna nasabu kidogo. Tunaelewana sisi? Hapa tulioko wengi tumetokea huko, au sio? Tumekutana huko, kuna kaskazini, kuna kusini, Chake, Mkoani, Waite, Shenge Juu, Micheweni, Kiungoni, au sio? Wewe wapi? Mbona usemi kwenu? Ah, Mbuzini si sehemu bwana. Sema ole. Mbuzini useme. Mshamjua? Waarabu. Kwa hiyo sisi sasa angalia vituko vyetu Ile kujulika wapi? Ole. Wapi? Ziwani. Wapi? Madenjani. Au sio? Sisi tunadharauliana kwa hivi. Manake watu wa Ole alikuwa Sharifu Alawi pale. Kwa hiyo sisi sote masharifu Alawi. Watu wa Kiungoni, watu wa wapi? Kiungoni. Sawa eh? Watu wa wapi? Watu wa Kanga gani? Sio eh? Hawa je? Hawa Kojani. Waole tu. Sina maana hiyo eh? Nasema. Sina maana kwamba watu ole ndio hivyo jamani. Napiga mfano. Sawa? Anadharauliwa mtu kwa kuwa katoka mahali fulani. Anatukuzwa mtu kwa kuwa katoka mahali fulani. Hii sio rawabiti al-imani, hii ni rawabiti ashirki, ni vifungamano vya ushirikina, si vifungamano vya imani ya Kiislamu. Wa hadhihi rawabit, vifungamano hivi, mafungamano haya, ghairun manquratin, havikataliwi hivi. Sawa eh? Haya mafungamano haya ya wilaya, ya mkoa, ya shehia, ya nchi hayakataliwi haya, wala mafrudhan, wala hayapuuzwi haya fil islami, katika Uislamu, walakin, lakini yatazingatiwa na kukubaliwa bishartin, kwa sharti alla tahmila shay'an min albatili, isije ikachukua kitu chochote katika batili. Ndio ile atoka wapi? Atoka mkoani. Watumbatu wao. Sawa eh? Siku moja kipindi tunaingia michipuo pale Wete mwaka 99, naingia form 1 pale, tukaenda kujiandikisha. Sasa ukijiandikisha ofisini kwa mwalimu mkuu unaulizwa jina lako, mwaka uliozaliwa, pahali unapotoka, dhehebu lako. Nakumbuka. Sawa eh? Sasa mimi nilipokwenda pale kuulizwa dhehebu lako, kasema kwanza hilo dhehebu nilikuwa hata sijui nini. Kasema Shafi. Akaniambia sio Shafi, useme Suni au Ibadhi. Maana ndo madhehebu makubwa yanayojulikana hapa eh. Sasa kuna mwalimu mmoja yeye ni Ibadhi, akasema viereje makame na Ibadhi, watu mbatu wao. Nilichukiwa. Lakini ndo sina vya kufanya mwalimu. Nakumbuka mpaka leo lilinikera kweli kweli. Ati mimi siwezi kuwa Ibadhi, kwani Ibadhi si dhehebu tu, si kuachia mikono tu. Maana watu wengine wanavyofikiria wao uibadhi kuwa mweupe. Ukishakuwa mweupe unatakiwa uwe ibadhi, au una pua refu refu kidogo. Basi ana pua refu, ni ibadhi. Watu wanazingatia hivyo vitu, uweupe wao, wanapotoka.
Ikiwa hiyo mahali hiyo rawabithi haikubeba batili kama hizi za kutazama weupe wa mtu pale alipotoka, ikawa sasa wanafadhilishana kwa sababu ya mahali alipotoka, vitazingatiwa hivyo vidhibiti. Ikitokea hayo mambo vinatupiliwa mbali, havizingatiwi. Tunaelewana eh? Bishartin, kwa sharti alla tahmila shay'an min albatili, isije ikabeba chochote katika batili. Wa alla ta'lu ala rabitati alimani, na wala isije ikapindukia kwenye kile kifungo cha imani. Wa mustalzimatiha, na vile vitu ambavyo vinagandamana na rawabitil imani. Rawabitul imani inagandamana na nini? Rawabitul imani inagandamana na mapenzi na nusra na musaada kati yao wale watu wa imani, inafungamana na vitu hivi. Sawa eh? Innal mu'minu almuslimu akhul muslim la yadhlimuhu wa la yakhdhuluhu wa la yusallimuhu, sema Rasulullah, wala hamsalimishi. Ikiwa kuna maadui wanamtafuta, akamwambia yule pale, hafanyi hivyo. Tunaelewana eh? Hafanyi hivyo, hamsalimishi. Sawa eh? Warabitatul imaniya, na mafungamano ya kiimani, la taqtadi ittihadi ghairi almuslimina au idhaihim. Na haya mafungamano ya kiimani haya tushakubaliana, tunaishi kwenye nyumba moja ya kiimani, ibada zetu twachukua kwa Allah, taratibu zetu za ibada, sheria zetu na hukumu na taratibu za maisha zote twachukua kwa Allah, za wengine wote tumeziacha, tumeshakubaliana. Mafungamano haya la taktadhi, hayapelekei ijtihadi ghairi almuslimina, kuwadhalilisha wasiokuwa Waislamu, haipelekei. Manake sasa tushakuwa kitu kimoja, tuwapigeni makafiri, tuwadhalilisheni makafiri. Uislamu hauko hivyo, haipelekei hivyo. Au idhaihim, au kuwaudhi, haipelekei hivyo. Fakad kulna, tumeshasema hapo, innal islam, kwa sababu Uislamu yakbilu fi udhubati almujtami'i alislami ghairi almuslim, unakubali mchanganyiko katika jamii ya Kiislamu, inawakubali wasiokuwa Waislamu waishi. Wa ya'muru bihimayatihi, na Uislamu unatoa amri kuwalinda wasiokuwa Waislamu wasidhuriwe katika Uislamu. Uislamu unafanya hicho kitu. Tunafahamiana? Uislamu unafanya hicho kitu. Uislamu hauna nongwa na mtu. Uislamu hauhitaji mtu, watu ndio wanahitaji Uislamu. Kwa hiyo ikishakuwa mtu amejikubalisha kuishi katika nchi ya Kiislamu kwa heshima na adabu, Uislamu haumdhalilishi, Uislamu haumnyongeshi, Uislamu haumuudhi na utamlinda. Sawa. Wa adlan liislam, na uadilifu wa Kiislamu, wa birrul mujtami'i, na wema wa jamii alislamia Kiislamu. Qala ta'ala, Allah sema wala yajrimannakum shana'anu qaumin alla ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Anasema Allah jalla jalal, isije ikakuchukulieni zile chuki mlizokuwa nazo kati yenu nyinyi na watu wengine, labda wasiokuwa Waislamu au wanafiki au wengine, isikuchukulieni haya mkaja mkaacha kufanya uadilifu. Fanyeni uadilifu hata kwa wasiokuwa Waislamu. Huwa aqrabu littaqwa, kufanya uadilifu ndiyo karibu na kujikinga na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn al-Qayyim rahimahullah alipokuwa akitafsiri aya hii akasema uadilifu wa hapa ni pale unapotamka maneno. Usimtukane, usimdhalilishe, usimsimange, mwache. Unaweza kumlingania, mlinganie kwa maneno mazuri, bil mau'izatun hasana. Sawa? Mawaidha mazuri aje katika Uislamu, simdhalilishe. Au unakwenda kuzungumza jambo, ulizungumze kwa mujibu wa vile lilivyo, ndio uadilifu. Akisema haki, kubali kwamba ni haki hata kama ni kafiri. Tunaelewana? Sio kwa kuwa Ni kafiri hata akisema haki unaipinga, kama tulivyo sisi leo eh? Sio kafiri. Aweza kuwa Muislamu mwenzio kwa sababu tu mmetofautiana kidogo kanzu, mmetofautiana kanzu. Wewe wavaa za ukosi, yeye avaa za vishada kama jamaa yangu hapa eh? Basi taka sema nini? Simkubali mimi kwa sababu kanzu yake ya kishada. Tofauti hiyo. Uislamu wa sasa umekuwa Uislamu wa maajabu sana ndugu zangu. Tufanyeni marekebisho japo kidogo. Hii hali inatisha sana. Akisema haki, kubali kwamba hii ni nini? Ni haki. Akikosea, sawa, vizuri tu. Waqala ta'ala, akasema tena Allah, la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini, hajakukatazeni Allah jalla jalalu kwa wale waliokuwa hawajakupigeni katika dini yenu. Walam yakhrujukum min diyarikum, wala hawajakufukuzeni majumbani kwenu wakakutoeni usiku mchana. Sawa? Kwa ufupi, hawakupigeni vita. Ni makafiri lakini hawakupigini vita, hawapigi Uislamu vita, hawapigi Waislamu, hawashirikiani na anayepiga Uislamu vita. Basi Allah hajakukatazeni antabarruhum, kuwafanyia wema, watuksitu ilaihim, na kuwafanyia uadilifu. Hajakataza Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ni jirani yako unamuona ni mpole, hujamgundua na kasoro yote ya vita dhidi ya Uislamu, ukipika mpe. Umepata kitu cha tunu mpelekee. Hapa unamfahamisha Uislamu kwa vitendo, na wewe akikuletea chukua, ila vile ambavyo amepika yeye tumekatazwa, hutakiwi kula. Sawa eh? Vile ambavyo amepika nyumbani kwake yeye, Rasulullah ametukataza tusile, na uvikatae kwa heshima na adabu. Mwambie kwa uzuri tu, bwana, wewe ni jirani yangu, pamoja na kwamba dini ni tofauti, lakini ni jirani yangu, una haki kwangu na mimi nina haki kwako. Kwa hiyo katika haki zangu mimi unatakiwa unisaidie wewe kunipa chochote, chakula na vitu vingine, lakini na kuomba kwa mujibu wa imani yangu mimi, hutakiwi kunipa chakula ulichopika wewe. Niletee cha kwangu kikavu, nitapika mwenyewe. Ama ukipata embe niletee, nimepata papai niletee, nimepata mchele niletee, lakini ulichopika wewe imani yangu haikubali. Kwa nini? Ambia basi tu, imani yangu tu haikubali. Siku ukishakuwa Muislamu na wewe na kuombea dua uwe Muislamu, utakuja kujua kwa nini imani haikubali. Atakuelewa. Au hapo pia atakuwa hakuelewi? Atakuelewa. Basi mtaishi vizuri tu. Tunaelewana eh? Maana hapigi vita Uislamu. Akipiga vita Uislamu eh? Naogopa. Akipiga vita Uislamu, la ilaha illa. Wallahu yuhibbul muqsitin. Subiri bwana, usinishughulishe. Allah wapenda watu waliokuwa wanafanya uadilifu eh? Sawa. Wakala sallallahu alaihi wasallama, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, ala, tambueni. Na Mtume akianza maneno haya ala, manake kuna kitu muhimu anataka kukizungumza. Tambueni, man dhalama muahida, atakaye mdhulumu muahida. Muahida ni mtu asiyekuwa Muislamu, anaishi katika nchi ya Kiislamu kwa utaratibu maalum. Sawa, huyu anaitwa muahida au dhimmiyu kwa jina jingine. Sawa, anaitwa muahida au dhimmi. Huyu anaishi kwenye nchi ya Uislamu, habugudhi Uislamu, hatukani Uislamu, hashirikiani na wapiga vita Uislamu, lakini pia analipa kodi katika Uislamu, katika serikali ya Kiislamu analipa kodi. Head salary, kuna head rent Na head salary, analipa mshahara wa kichwa katika dola ya Kiislamu. Qatiluhum hatta yu'tul jizya an yadin wa hum saghiruna, wapigeni mpaka wakubali kuishi katika nchi za Kiislamu kwa adabu na heshima. Waheshimu maadili ya Uislamu, waheshimu Uislamu, sio wakae wanavyotaka wenyewe, wapite kina wakijiuza, watembee uchi, vurugu. Halafu kingusa kwambia nchi yetu hii, nchi yenu na nani? Huyu analipa kodi, wahum saghirun, wakiwa ni wanyonge sana. Natakiwa anaishi katika nchi ya Uislamu, lakini ajijiujue kwamba mimi ni mtu mnyonge sana, sitaki kufanya fujo. Huyu ndio muahida aliyekubali haya katika nchi ya Kiislamu akaishi, ukaja ukamdhulumu, asema Mtume sallallahu alayhi wasallama, sawa, au intakasahu, au amempunguzia haki yake, au kallafahu, au akamlazimisha kufanya jambo fauka taqatihi, juu ya uwezo wake, au akhadha minhu shay'a, au kamnyang'anya chochote kile, bighairi tayyibi nafsi, basi na kupenda nafsi yake, fa ana khasimuhu yawma alqiyama, asema Mtume, mimi mtu huyo mgomvi wake siku ya Kiyama, sitaki kuonana naye. Madhali mtu anauheshimu Uislamu, anaishi kwa heshima katika nchi ya Kiislamu, ukamdhulumu huyu, Mtume anasema ukimdhulumu mtu wa design kama hii, wewe siku ya Kiyama ni mgomvi wake, hatokuelewa. Sawa eh? Hiyo ilikuwa ni nambari 2. Nambari 1, au sio? Nambari 1 ni hiyo rabitatul imani, mafungamano ya kiimani. Hiyo ndiyo msingi katika misingi ya kuikusanya jamii, iishi katika mafungamano hayo. Sawa. Thanian, pili, zawali al-asabiyya, kuondoa kitu kinaitwa asabia. Twende twende, wewe ndio imamu. Zawali al-asabiyya, kuondoa kitu kinaitwa asabia. Nini asabia? Almaqsudu bil asabia, makusudio ya neno asabia nini? Atanasuru bil haqqi wal batili, kusaidiana watu katika haki na batili. Akifanya haki wamsaidia, akifanya batili wamsaidia, maana mwenzio, nduguyo, mudhehebu moja, mwatoka nchi moja, mwatoka shehia moja, kwa hiyo atakalofanya lolote unamsaidia. Hii ndo asabia. Jamii ikiishi kwa misingi hii, hiyo jamii itafanya mambo makubwa ya batili. Jamii hiyo itadhulumu, jamii hiyo itadhalilishana, jamii hiyo itavurugana, amani katika jamii hiyo itakuwa haipo. Inawezekana wakapata amani baadhi ya watu, lakini wengine wakakosa amani, wakadhalilishwa. Ili iondoke asabia, basi mnusuru ndugu yako katika haki, katika batili usimsaidie. Unsuru akhaka dhalimun wal madhlum, mnusuru ndugu yako akiwa anadhulumu au anadhulumiwa, umsaidie. Ni vipi? Akiwa anadhulumu, msaidie asidhulumu. Sawa. Amemshika mtu anamdhulumu, mwambie usimdhulumu huyu, hapa umemsaidia. Akiwa anadhulumiwa, simama naye apate haki yake, hapa umemsaidia. Sawa. Lakini ikiwa wamsaidia katika haki na batil, kwenye dhulma wamsaidia, kwenye batili wamsaidia, kwenye shirki wamsaidia, wewe unaishi Kiasabia, walaisa arrawabiti limaniya. Huishi katika akida wewe, huishi kwenye mafungamano ya akida wala kwenye mafungamano ya kiimani. Unaishi kwenye shirki na unaishi katika rawabiti shirkia. Sawa? Na haya ndio maisha yetu sisi Waislamu. Waislamu sisi bwana, sijui tukoje hapa. Kuna watu humu, kuna watu humu. Nikishasema mie jambo hapa, sawa, huko ataende akaambiwe nini, basi haelewi. Kasema fulani huyu mumo humo. Si kila jambo mimi napatia, msikilize na mwingine, pima yale maneno. Tunaelewana? Na mna watu humu akisema mtu mwingine huko hata aseme nini hana lolote. Hayo mie simo, hadi mnielewe vizuri, mimi simo katika hilo. Nikisema ndilo, ukenda ukalitetea, basi mimi nimo. Nikisema silo, pia ukenda ukalitetea, mie simo. Unaweza ukasema sasa, kwa nini ukasema? Nasema mie si binadamu. Wewe unafikiria saa nzima karibu na dakika 20 nazungumza hapa, yote nitazungumza sawa? Haiwezekani. Ndivyo tunavyoishi. Kila watu na asabia yao wananusuriana kwa batili na haki, mpaka aseme shehe wao ndio haki, akisema mwingine sio haki. Akisema shehe wao ikiwa haki haki, ikiwa batili haki. Kullu hizbin bima ladaihim farihun. Acheni vikundi. Hiyo ndo asabia. Juhudi ni ile mtu anayoifanya yeye tu, wanaofanya wengine zote si juhudi. Taalimi ni ile mtu anaifanya yeye tu, wanaofanya wengine si taalimi. Darsa ni ile mtu anaifanya yeye tu, wanaofanya wengine si darsa. Sunna ni ile mtu kashika yeye tu, wanaofanya wengine si sunna. Hii ni asabia. Sisi wote tunaishi kwenye nyumba ya iman, kwenye nyumba ya akida. Ukimuona mtu katoka kwenye nyumba ya akida, kamata mkono, rejesha. Ndio utaratibu. Tunusuriane katika haki, kwenye batili turudishane katika haki. Sawa. Wa'tasimu, wa anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wataawanu 'ala albirri wattaqwa wala taawanu 'ala alithmi wal'udwan. Msifanye hivyo vitu. Wanasaidiana katika haki na batili, liishtiraki almutanasirina binnasabi, kwa ajili ya kushirikiana, kusaidiana kwa nasabu. Ndugu yangu, mtoto wa mjomba wangu, akishikwa tu apiga simu Anakuuliza sasa, wataka kustafu? Sasa wewe umekaa barabarani unalinda sheria eh? Apita mtoto mdogo tu na kihonda, hana leseni, hana road license, hana helmet, hana chochote, ukimgusa kwa wataka kustafu. Akuuliza mlinzi wa sheria, auliza maneno yake, wataka kustafu au na mkono anakurembea. Na ukishamjua huyu ni nani, unapiga magoti, samahani baba, na saluti utapiga kama unavyompigia kaka yake au mama yake au dada yake.
Kuna mtoto mmoja alikamatwa hapo maili 4 hapo, akamatwa mdogo tu. Watoto wengine wanapewa vitu vikubwa, wadogo sana, hawana uwezo wa kutembea barabarani. Kakamatwa. Vipi we? Basi yule jamaa anataka kuchomoa funguo, wale mtoto mdogo alimkosa mkono huo. Kwanza alirudi nyuma hivi. Kitoto hichi. Alirudi nyuma kwanza akamwangalia hivi, akatokea mtu kule anambia subiri kwanza afande. Unamjua? Ah, sijui. Ah, samahani baba, haya nenda. At-tanasur bil haqqi wal batil, kusaidiana kwa haki na batil. Laqad halaka man kana qablakum, waliangamia waliopita kabla yenu. Kanu idha akhtaa sharifun tarakuhu wa idha akhtaa dhaifun aqamu lahu hadda. Akiiba dhaifu, akifanya kosa mtu dhaifu, huyo ndo usimamizi wa sheria. Akifanya kosa mtu mtukufu, huambiwa ni fulani. Hii itazaa batili nyingi, itazaa dhulma nyingi, itazaa kuto kutekelezeka sheria. Maana mtu ataogopa sasa. Hata wewe ukijikaza tu anakusomesha, unasemaje? Ah, basi nenda. Maana mbona ananiuliza unasemaje? Itakuwa huyu ndo wale. Sasa sheria itekelezeki kwa mtindo huu, hailindiki. Tutafanya mambo yatapelekea, yatatudhuru mpaka sisi wenyewe. Tunaelewana? Au nasabi au kabila au kabila moja. Ndio maana jamaa yetu yule alikuwa akigomba sana jambo hili la ukabila, kuingiza ukabila kwenye jamii. Alikuwa hataki hata kusikia. Ukiingiza ukabila katika jamii utasababisha asabia, watu watadhulumiana. Wewe utakachofanya ni kumsaidia mtu wa kabila lako tu, mwingine una habari naye. Sawa? Au sulala au kizazi au usra au familia. Wa kana hadha almafhumu alasabia, na imekuwa mafhumu hii ya asabia huwa shai'i inda alarabu, ilienea kwa Waarabu kabla alislamu, kabla ya Uislamu waliishi hivi. Waarabu kabla ya Uislamu waliishi hivi. Alipokuja Rasulullah akataka waondoe hivi vitu, ugomvi ulikuja hapa, warudi katika misingi ya sawasawa, wakusanyike, wakae na jamii ya sawasawa, mujitamaa wao uwe mujitamaa nzuri, akida yao iwe ya sawasawa, waachane na taratibu walizokuwa nazo za kizamani. Ugomvi ukapatikana na suluhu haikupatikana, wengine walikufa wakaenda jahannam. Akina Abu Lahabi, pamoja na kwamba twasikia hupunguziwa adhabu Jumatatu mpaka Jumatatu kwa kuwa alifurahi kwa kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, lakini alipokuja utume akaupinga. Basi kwa kuupinga utume akakubali uzaliwa, apunguziwa adhabu. Na sisi tunaupinga utume, twayapinga ya mtume, twawapinga wanaomfuata mtume, labda twategemea tukaadhibiwe, tuwachwe Jumatatu mpaka Jumatatu. Tumeridhika na hilo? Hapa kama pataswalishwa mtu akaisirisha bismillahi, basi aweza pigwa. Siku moja tulikwenda kuswali sehemu, tulikuwa tunakwenda harusini, tulikuwa wengi tunakwenda harusini, tukawa na shekhe wetu, tukienda sehemu moja hiyo. Sasa katika sisi ile sehemu kuna mmoja wetu anajulikanwa na wenyewe wanamjua kwamba ni mwenzao, lakini kumbe alishatoka. Na yule bwana akakosa hekima, akapitishwa kuswalisha, hakuidhihirisha bismillahi. Ilikuwa shughuli Vita ikawa kubwa. Kwa nini hakudhihirisha bismillah? Kama kwamba swala haikusihi. Wapenzi wa mtume hao wanafanya vita kwa kuwa bismillah haikudhihirishwa. Mtume wao wanayempenda hakudhihirisha na yeye, lakini tukamwita tukamlaumu, tukamwambia ulichokifanya sio kitu kizuri, kwa sababu wewe hawa unawajua msimamo yao, na nyinyi acheni majazba. Mkenda kwenye misikiti ya watu, misimamo yao ni kudhihirisha bismillahi, kwani lazima msirishe wakati utaratibu na mfumo na utaratibu wa kudhihirisha bismillahi upo? Wenzetu waache na sisi tuache, na sisi tuko hivyo hivyo. Unakwenda mahali unajua wenyewe ikifika swala ya alfajiri wanatoa kunuti, umeamua kuswali pale, umepitishwa kuswalisha, waulize jamani, mnatoa kunuti hamtoi? Ah, twatoa. Toa. Hutaki kutoa kunuti, rudi nyuma, waache waswalishe wenyewe. Zogo la nini hapo? Kutakuwa na vita. Hii misimamo imeanza mbali, tunaelewana? Kunuti imeanza tokea wakati wa masahaba. Kijana mmoja amuuliza baba yake, amwambia baba, wewe umeswali nyuma ya mtume. Aliyeswali nyuma ya mtume huwa nani? Sahabi, si ndio eh? Amwambia umeswali nyuma ya mtume wewe, ukaswali nyuma ya Abu Bakari wewe, ukaswali nyuma ya Umari wewe, ukaswali nyuma ya Uthmani na Ali. Swali langu baba, wao walikuwa wakikunuti? Maana mtoto kaona kunuti kwenye sala ya alfajiri misikiti mengine, anataka kujua. Baba mtu akamwambia, mwanangu wewe ni uzushi tu, ulianza wapi? Sasa hizi ndo ikhtilafu ambazo takiwa tuheshimiane, waheshimu wenzio na wewe wakuheshimu. Tukiishi kwa adabu kama hizi, jamii yetu itakuwa ya salama. Tena ndo inapendeza kabisa. Akipita mtu mwingine kutuswalisha akadhihirisha bismillahi, akapita mtu mwingine akatuswalisha akaisirisha bismillahi, maana mifumo yote miwili imefanyika sawa. Ukiikuta ibada imetengenezwa, imeabudiwa na mtume, imefanywa na mtume kwa sample tofauti, usirudishe moja ukachukua moja, ni kosa. Haya ndio mambo yetu, ndio taratibu zetu na ndio maisha yetu. Tunagawana misikiti, vita. Hawa wana msikiti wao, ukigusa uchi udhu haupo, na hawa wana msikiti wao, ukigusa uchi udhu upo. Hilo tu, twagawana misikiti. Kudhihirisha bismillahi, kutokudhihirisha bismillahi, tunagawana misikiti. Hizi si adabu, wala si elimu, wala si Uislamu. Tunaelewana eh? Asabia ni kitu kimoja kibaya sana Waarabu walikuwa nacho kabla Uislamu. Fakana afradu qabilatin, ikawa mtu mmoja wa kabila fulani, yansuru ba'dhuhum ba'd, amnusuru mwenziwe kabila lake, fil haqi wa fil batili, katika haki na katika batili. Sawa. Liintisabihim ila qabilatin, kwa ile mnasaba tu wa kabila waliokuwa nalo, wahida, kwa sababu wana kabila moja. Wakad ankara alislamu hadhihi alasabia, Uislamu umekuja kukataa hii asabia. Wa amara binabdhiha, ukaamrisha Uislamu kutupiliwa mbali. Fakad jaa fil hadithi sharifu, imekuja kwenye hadithi sharifu anasema ani nabii sallallahu alaihi wasallama, mtume amesema laisa minna man daa ila asabia, si katika sisi anayewaita watu Kwenda katika asabia. Mtu anatakiwa awaite watu kwenda kwenye mujitamaa na jamii ya Kiislamu, waishi kwenye nyumba moja ya imani, sio uwe kadha uwe kadha, uwe Shafiiyu, uwe Hanafiyu, uwe Salafiyu, samahani, Hambaliyu. Hizi zote ni asabia. Sisi ni Waislamu, Muhammadiyun ndio jina letu. Kama wataka jina, jiite mimi ni Muhammadiya, mimi ni mutawassitu, ndio jina lako hilo, sio Salafia wala Hanafia wala Hambalia wala Shafiia wala Demaia wala Dawiia wala Mashelsheliia wala Ujingaia. Pana hapo. Hivyo vyote ni vya asabia, vya ujinga ujinga, wanaleta Mayahudi kuja kutuvuruga tu, hakuna chengine. Sisi ni Waislamu Muhammadiyu, sisi ni Waislamu almutawassituna, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Tumetuita hivyo Allah jalla jalal. Vikundi vikundi vya mpira hivi havitusaidii chochote. Laisa minna, si katika sisi, asema Mtume, man daa ila asabia, awaitaye watu kwenda kwenye asabia yake. Walaisa minna man daa man mata ala asabia, si katika sisi atakayekufa katika asabia. Mpaka mtu anakufa, amekufa, basi asabia yake ndiyo, sio Waislamu wote, asabia yake ndiyo. Akifa mtu wa asabia fulani, utaona wenyewe wanavyoshughulika na kuyafanya yale lazima walioyapanga wenyewe wafanye. Allah akbar. Faqala Rasulullah, Mtume akasema tena, dauha, acheni upumbavu huu, acheni, fa innaha muntinatun, unanuka, una harufu mbaya, utavuruga jamii. Pahali pakinuka twafanyaje? Tunafumba pua tu, yatosha tu kufumba pua. Tunafanyaje? Tunakimbia, eh? Hapa akatokea mtu yule mwenye harufu hasa mbaya aliyevimbiwa jana, akaiharibu hewa hii. Tutatoka msikitini. Twafarikiana, eh? Huyu kaenda huku, huyu kaenda huku, tunafarikiana. Kwa sababu gani? Pametokea uvundo, na Mtume anasema al-asabiyatu muntina, inanuka ni uvundo. Acheni kuita watu kwenye vikundi vyenu. Tunachotakiwa ni kuupeleka Uislamu mbele. Popote mtu alipo afanye kazi ya kupeleka Uislamu mbele, si asabia yako, si msimamo wako, si taratibu zako. Fastaqim kama umirta, kuwa na msimamo ulioamrishwa, usitengeneze msimamo wako. Sawa, nafikiri hatuimalizi shekhe, yakfi eh? Haya, tutakuja kuondokea hapo mbele basi. Tuweke alama. Hiki kitabu kina darasa nyingi, kwa hiyo tuweke alama tusije tukapotea. Kuna mtu hajaelewa? Yupo wapi? We kitabu huna hujaelewa wapi sasa? Au hayo uliyosikia?
Hapo kwenye mfumo wa kuachia mikono vipi Mtume aliwahi kufanya?
Mahali pake. Subiri kwenye darasa za fikihi huko. Si nasomesha fikihi hapo? Hawajasomeshwa? Nasomeshwa eh? Basi shehe, samahani, subiri kwenye darasa za fikihi huko. Utakuja utaona. Hizo ni mambo ya ikhtilafu eh? Kwa hiyo utakuja utaona huko mbele ni kwa nini watu wanafanya hivyo, kuachia mikono. Si katika jambo limesihi katika Uislamu. Lakini zaidi fuatilia darasa za fiqhi, Mimi nasomesha usuli da'wa, tauhidi ya usuli da'wa ndio naisomesha mimi. Kwa hiyo tusiingie kwenye vitu vingine, ni mifano tu hiyo nimepiga. Sawa? Na kuna mwingine hajafahamu? Mafahamu sana. Allah. Hata mimi nimefahamu. Maana shekhe wetu ni huyo Abdul Karim Zaidan ndio shekhe wetu. Mimi nimeelewa, na nyinyi kama mmeelewa, tuyachukue haya aliyotufundisha tukayafanyie kazi kwa uzuri zaidi. Barakallahu fikum wa alaykum wa jazakumullahu khair. Subhanallah wa bihamdi, subhanallahi alazim, subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun salim, alhamdulillah.